Thank you, thank you. Asante sana Bishop Kariuki, rafiki yangu, our cabinet secretary Musalia Mudavadi, Mr. Majority Leader Kimani Ichung'wah, our senator, super senator, tunakupenda sana. Mheshimiwa Mumbi, huyu ni kijana mdogo lakini kijana wa nguvu. In fact, we want those kind of leaders in Central Kenya. Wakati tunajua hawa ndio waongozi wa Nyeri hii kesho hii hawa. Mr. DMM, asante sana kwa ile kazi tunafanya Nyeri sisi wote pamoja, tukiongozwa na Wamatangi na watu wetu. Mr. Nyakundi, asante sana. Na mimi nakushukuru tena na tena sababu ile kitu ulifanya wakati president aliannounce hapa sababu ya ile uwanja, ulichukua jukumu na uka make sure hiyo uwanja imekuwa gazetted. Nashukuru sana. Mr. Godho, wewe ni mtu wa ajabu. Huyu mzee tumeandamana na wewe siku mingi sana na tumefanya kazi na yeye. Na yeye huyu ni mtu tunaheshimu sana. Na sababu leo Bishop, our majority leader, ako na kazi mingi sana, mingi. Huyu mzee anatusaidia sana, na sababu ako na kazi mingi, aituambia tujaribu kukibisha. Ako na harambee ingine hapa hapa Othaya na ako na ingine kutoka hapa Othaya. Huyu mtu anatusaidia sana Mount Kenya, ametushikanisha na ametusaidia sana. Na sababu ya muda, na unajua akipewa kazi Kenya mzima ni yake, atatoka hapa aende kwingine na kwingine. Kwa hivyo tunataka ukibisha hii sherehe yetu ya leo. Kwa hivyo nitaita Mr. Godho, uite MCA wale wako hapa, na make sure hawa watu wataongea na muda mchache sana, sababu ya kukimbia madam. Najua majority leader vile amejitolea na wa cabinet secretary, please angalia masaa.
Bishop Kariuki, Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Majority Leader, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Mbugu, Senator wetu, Mheshimiwa Wamumbi, Mheshimiwa DMM, Mheshimiwa Nyakundi. Akristiano Mwathani agocwo, tumukumie Yesu Kristo. Because of time, nataka nikimbie kidogo, and I will start with a very young girl who has a poem. Kuja useme kidogo.
In front of you is Sasha Christine from St. Teresa Kanyange Academy, ready to present a poem. Hope you enjoy it. In Nyeri's heart, bright torches gleam, leaders bold with a common dream. Wamatinga the senator, wise and strong, guides progress steadily along. In Nyeri hills, where young minds grow, Uji Afya flower with a steady glow. Wamatinga's care in every bowl feeds the body, warms the soul. Mokami, woman's voice so clear, lifts up dreams and draws them near. Her hand builds bridges, hearts unite, empowering all with steadfast might. Wambugu Wainaina of Othaya's land uplifts the people with a working hand. From roads to schools, his vision shows, in every seed of hope he sows. Together they rise a shining trio, turning promises into a vibrant glow. For Nyeri's pride, we sing today, may their works forever light the way. And before I sit down, let us give a clap to Mheshimiwa Kimani.
Thank you.
Wamatinga kana gaka gatige kuga tuhu uka. Uka Wamatinga. Uka mheshimiwa wa Mbugu, onawe no gakũgweta, nĩkagweta Kimani, nĩkagweta Prime Cabinet. Prime Cabinet tunasema mtoto amekusalimia, akipita hivyo msalimie pia. Ona mheshimiwa wa Mumbi, ona nĩgakũgweta hingo ĩyo ĩngĩ. So, nigetha tuteng'ere andũ aitũ, my work is very simple. Twina mũtongoria wĩtagwo Johnny. Johnny arenda gĩtĩ kĩa governor. Johnny, come and say something. 1 minute. Niyo reke tũteng'erie program. Please, 1 minute.
Thank you very much, Your Excellency. Karibu sana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Wainaina, Senator Wamatinga, Mheshimiwa Wamumbi, DMM na Mheshimiwa Jaffe na Mheshimiwa Wamumbi na ofisi hata hapa Your Excellency tuko na Sudi wetu anaitwa Todi. Kwa hivyo nataka kuwasalimu nyote. Ngai nĩ mwega njĩkai na hĩndĩ ciothe ngeithia icio. Mimi naitwa John Mwangi Munyere, Your Excellency, ama Johnny. Nichukue fursa hii niwakaribishe hapa sana. Thank you very very much, Bishop, kwa kutualika hapa. Mimi ninajua kitu moja, Your Excellency. We are told that friendship is a responsibility. It's not an opportunity. So when we see you here together with Majority Leader na viongozi wote, we are very very happy when you come and support us. Mimi niko kule United Nations Development Program, UNDP. I serve as a board member in the Youth Southing Board. So leo sitaki kusema mambo mengi, ni kushukuru tu viongozi kwa ile kazi ambao wanaendelea kufanya. Tunaambiwa safari ya kesho inapangwa leo. Kwa hivyo leo tu ni sisi kukaribisha wageni, kusema tunakupenda. Na unajua Your Excellency, ninaambianga senator hapa, ninamsalimianga Musangalile. Sasa leo nimemwambia Musangalile original ako hapa. Kwa hivyo sitaki kusema mambo mengi. Your Excellency, my only request ni kwamba ile energy umeona vijana wameimba hapa, that energy, Bwana Ichung'wah, if only as government we can utilize the energy of our young people, we shall create and we shall achieve a lot of things. So mimi nataka tu hiyo vijana ambao umeona wako hapa, na mimi naongea kama kijana wa hapa Nyeri. Let us communicate and may you use this energy of our young people to influence and to drive the government agenda, because if you communicate in a language that the youth understand, ninaambianga senator rafiki yangu hapa that he must communicate to the youth ile lugha wataelewa, because senator okaga akera youth atĩ thegere igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ. Ngamuria atĩrĩ, senator, Gen Z ona nĩ moĩ thegere. Sasa hiyo lugha yenye ninasema, Your Excellency, if we can just package vijana na tuwaongeleshe vizuri, hata hiyo mambo ya SHA, kwa hizo mambo zote ambazo zinafanywa kama tournaments, because Kimani Ichung'wah here, our majority leader, anaelewa hiyo maneno sana. Communicate to the youth in the language that they best understand. Kwa leo mimi sitaki kusema mambo mengi, ni kushukuru viongozi wetu sana, wale ambao wako hapa, mheshimiwa wetu wa hapa Othaya, may the Lord bless you. May the Lord be with you. Na viongozi wetu wote na andũ aitũ, serikali kwa sasa, let us obey and respect the government of the day for now. Ama namna gani? Kwa sasa tuko na rais, tuko na governor, tuko na senator, tuko na women rep, tuko na MPs, tuko na MCAs. Let us respect them and let us give them time so that they can work for us and achieve what is ahead. Mimi, Your Excellency, hiyo mambo umesikia imetajwa, najipanga. Na najua tutapata nafasi ambayo tutazungumza, because come 2027 I want to be the next governor of Nyeri County. Asanteni sana.
Mheshimiwa, thank you Johnny. Mheshimiwa Kareithi, MCA, kuja useme kitu. 1 minute.
Asante sana my Lord Bishop, rafiki yangu Bishop Kariuki, our Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Majority Leader of the National Assembly, Mheshimiwa Kimani, na wabunge ambao tuko nao hapa pamoja na senator wetu. Naitwa Mheshimiwa Kareithi Wambui. I'm a nominated MCA in Nyeri County. I represent the youth. Na umeona ya kwamba nafanya kazi mzuri. Matokeo yangu ya kwanza ni Johnny. Unaona sasa vijana nimewaweka vizuri mpaka sasa wanatamani viti kubwa. And I want to say that we are here first to thank the church for welcoming us. Cabinet Secretary, Prime Cabinet Secretary, nikisimama hapa katika kanisa hili la Othaya, it is where we first came with Senator Wamatinga. And coming to this church is not just a service. The day we started our campaign, I was working as a personal assistant to Senator Wamatinga. Na tulikuwa tumekuja hapa hiyo wakati tulikuwa tunatafuta kiti ya governor. Wakati Bishop alisema tufunge macho tupige magoti hapa tuombewe, yule Bishop Karato alikuwa hiyo siku, na tulikuwa tunamwambia tunataka kiti ya governor. Akiomba roho ikamuelekeza. Akasema Mungu tunamuombea senator wetu Wamatinga. Akasema mara ya pili, akisema mara ya tatu karibu nifungue macho nimwambie si senator ni governor. Lakini kwa sababu roho ulikuwa umenena ya kwamba Senator Wamatinga will not be the governor for this time, he was to be the senator. It is through this church and the Holy Spirit that Senator Wamatinga became whom he is today. And I also want to take this opportunity kuwashukuru watu wa Othaya sana. Hĩndĩ ĩngĩ ndokaga haha ndũmĩtwo nĩ Senator Wamatinga. Ona tairo ici no ithuĩ twarehire ngĩrĩkia. Na kanitha ũyũ tondũ ndũtindĩkanĩte naguo mũno na ngĩũka ngĩmwĩra mũnyitĩrĩre Wamatinga mũmũhe gĩtĩ. Nĩngwenda ona niĩ ndũgamĩte haha njoe kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya tondũ Wamatinga ona gĩtĩ niĩ nĩndateithĩkire mũno makĩria. Ndaumire na wĩra ngiuma na mũtumia na kana hũrĩra irũĩ. Na nikimalizia, I just want to say that as a nominated member of the County Assembly of Nyeri, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, sisi tuko nyuma ya serikali. And I'm standing here with a lot of authority from the people of Nyeri County, that what we are interested in as we go forward is matters development. Mambo ya watu wetu lazima ikuwe ni mambo ya kuwafanyia kazi. Siasa itafika na tutakuwa pale. Na Wamatinga twiraga uteti nĩ ndaci ya nũgũ ĩrĩa ĩkoragwo na mũting'oe mũraihu nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ĩcindaga. Kwa hivyo nasema kwa kimombo, we are supporting the government and we'll be here to ensure that our people benefit in this government, because tuliulizana ya kwamba tulitafuta serikali ile wakati mwingine tukatoka kwa serikali. Tukatafuta hii ya William Ruto, tunasema tutoke kwa serikali. Ithuĩ tũtirĩrutaga wĩra wa kũhaka nyau rangi, tũrĩetagĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo tũkarutĩra wĩra nayo na tũgaikara wĩra thirikari-inĩ andũ aitũ magateithĩka. Na kwa hivyo bila kusema mengi, we are together. Majority leader, wewe unajua ni rafiki yangu, and I also want to thank you very much. Wakati nilikuwa kijana mdogo tulianza safari tukiomba pesa na wewe ulitusaidia. Nikakupigia simu ukashika na ugo unanijua. Nĩngũcaria ndũma na njarie mĩanga njũke tũikare thĩ tũcire maũndũ maya na ngũcokerie ngatho. Andũ othe aya Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thank you.
Mheshimiwa Kiruga, 2 minutes.